Yale ambayo Mwijaku alishakuzungumza hapa na kujinasibu kuhusiana na zile si, wewe ulisema kwamba mimi Fred ni mfanyabiashara rafiki yangu ambaye namudu, lakini kwa hili ambao mimi nampigia simu na anipokelei ni kama hajaniheshimisha.
Hajaniheshimisha.
Ushanifahamu?
Niliongea kweli.
Na katika maongezi yako tulipita tu pale. Sasa nafikiri labda wananzengo walimpelekea au watu wake wa karibu. Ushanifahamu?
Alilipata na akaniambia nimelipata, unalalamika.
Alilipata.
Na mimi nikamwambia.
Sasa na wewe unajua kutuweka wazi, kumbe mkubwa wewe ulipiga simu alikuta miss call 46 47.
Ndio unavyopigaga?
Kwa sababu ilikuwa ni haki yangu.
Ulikuwa unamdai?
Haki yako kumpigia mtu simu dai.
Alinipa kazi.
Na kazi yenyewe Mwijaku hakuimaliza wala hakuifanya kwa maana hakuweza kuwasilisha. Ushanisikia Hussein Abdul? Kwa hiyo yeye Mwijaku alikuwa anataka apewe advance kabla ya kufanya chochote.
Ndo apige simu mara 47.
Mkubwa akamwambia bwana, wewe wasilisha kama unavyowasilisha, utaratibu unaokwenda na maisha yafanya nini yanaendelea. Hatukutaka kujua ilikuwa ni kazi ya namna gani au ilikuwa ni vipi, lakini watu tulikaa kwenye zile simu miss call 47 na wewe kutokuwasilisha kazi ili hali kwa kidai kiasi cha fedha. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio jana watu wakawa, ndio maana kuna tag zikawa ziko nyingi sana. Mwijaku Jose hebu njoo usikilize ili huyu bwana tufafanulie kwa sababu yeye alishalianza. Mkubwa akaja akamaliza.
Ajue na kulimaliza.
Ninachokizungumza ni kuhusiana na biashara mwenyewe huyu hapa akiwa anazungumza.
Mwijaku tulipishana siku moja kabla. Nilimpa kazi afanye na nikamwambia ukishamaliza kufanya kazi utakuja kuchukua mzigo. Akaniambia fresh. Yeye akanipigia simu anataka mzigo kabla hajafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa bigi shahidi huyu hapa. Nikamwambia wewe Mwijaku kufanya kazi yangu, mzigo upo, sishakwambia hiyo haina shida. Kutana na mhasibu pale utapata mzigo wako. Sasa mimi nakumbuka ile siku sisi tulikuwa Tanga, tumezindua duka Tanga. Kwa hiyo zile mishemishe za Tanga nadhani hata nyinyi mlikuwepo. Mimi pale nilikuwa siokoti simu. Simu nilikuwa nimeiacha kwenye gari na dereva. Kwa hiyo wakati zile mishemishe zinaenda nilikuja kukuta missed call za Mwijaku karibu 46. Unaona? Sasa kuziona zile missed call nikasema huyu nikirudi da ndaongea naye, lakini usiku nilimpigia. Bwana Mwijaku vipi na kwaje nini nini fresh, akaniambia kuna ule mzigo tulikubaliana ile kazi nini. Kama sasa hujafanya
Ndio hicho. Lakini
Watu wanakuambia unanipigia misikolo zote kama unanidai figo.
ilikuwa kwa sababu kutoka watu hawajajua modality ya kazi alikuwa amenipa.
No.
Kazi ilikuwa na pande mbili. Kazi kwanza ni proposal kumwandikia, ambayo na ofisi mmeona anaweza kuipost post ile. Mimi ndio nilimwandikia mpango kazi wa pale kuifungua mpaka kila kitu. Kwa hiyo ukiandika proposal na plani nzima, maana kazi nimemaliza, utendaji sio mimi, nilitakiwa nisimamie mpaka pale ikamilike ofisi HQ.
Husna, katika maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida, nyumbani, rafiki, ndugu, jamaa, wafanya kazi, unavyoishi katika mazingira yako ya kazi, maisha yako kwa ujumla. Ulishawahi kupiga kumtafuta mtu kwa miss call ngapi mwisho akasema bwana hii imetosha simtafuti tena?
Mi waga nikikutafuta na kupigia.
Ah, okay.
Nyingi eh?
Nyingi zina idadi.
Ah, yeah.
Kabisa. Na
Zinaweza zikafika 40.
Inaweza zikapita.
nilikuwa nasubiria kukuangalia.
Mi kama nakutafuta na shida
Anapiga
Ah, okay.
na kupigia, yani kama jambo langu nalitaka na kweli tumekubaliana na hasa kwenye muda nitakupigia.
Husna. Kabisa.
Ah, okay.
Sijui ngapi, lakini zinaweza zikawa zina idadi.
Husna anapiga.
40 zinafika.
Mi napiga huku nafua.
Ah, okay.
Napiga huku napika.
Husna anapiga wewe. Gea wewe.
Napiga huku, yani inapigwa tu, ikikata inapigwa tu.
Ninapiga? Okay.
Yaani mimi nimemtafuta mtu sana mbili nimemaliza.
Huna shida.
Jose.
Ukiwa na shida gea unapiga.
Ah.
Hujapata shida wewe. Endelea hapo. Wewe Jose.
Cha kwangu kikiwa kwake nitampiga nyingi.
Nashukuru.
Haki yangu ikiwa kwake, nitapiga nyingi.
Ndio kama mimi nilivyofanya. Ziliita nyingi, lakini pia naye nimwambie tajiri akipigiwa simu mbili tu anaokota. Kwa hiyo pia naye ajitafakari.
Na okay.
Yaani tajiri yote.
Baada ya kumaliza na
Inategemea.
Unapaswa ujitafakari wewe unaipiga sana
wewe piga
Hapana.
kwamba kiwango chako kimeshuka.
Hapana.
Kwa sababu mtu anayekuheshimu na mtu wako unafikaje 40? Mbili nyingi.
Lazima.
Kapokea wewe, unazijua simu unazisikia.
Sasa ngoja nikwambie.
Bwana mimi bwana nina kazi kwa sasa sipokee simu. Lakini inaweza ikaja simu kwa fulani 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 akapokea.
Kama
Lakini ukiona hiyo iache kwanza ngoja nimalize. Wa kujitafakari ni anayepiga nyingi.
Hapana.
Ndio.
Kama matajiri zaidi yake wanapokea simu hata usiku wa manane. Maana yake tayari yeye ndo ana wasiwasi kwa sababu mimi tayari nakutana na matajiri wazito.
Wewe ndo uenda Mwijaku, thamani yako kwa hao wakubwa ipo, kwa yeye ishashuka. Hauwezi kupiga simu 43, haiwezekani.
47.
Kwa nini usijiulize malipo yangu ya kuwa na yeye ni makubwa, ameshindwa kaona huyu malipo yangu huyu gharama, kwa hiyo ndio maana nikimbie. Wewe kwa nini usiwaze hivyo? Kwa sababu kuwa na mimi karibu ni gharama.
Hebu tuendelee.
Nakwambia wanaumia hawa.
Ah, okay.
Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.